Njia tano za kuomba nyongeza ya mshahara. Katika maeneo kadhaa duniani, mishahara haijaongezeka licha ya kupanda kwa gharama za maisha. Moja, chagua wakati unaofaa. Vyema kuandaa mazungumzo mapema kutakupa wewe na bosi wako muda wa kujiandaa na hivyo kufanya uwezekano mkubwa wa kujadili kwa tija. Usimshitukize bosi wako, mweleze kuwa unataka kufanya mazungumzo naye haswa kuhusu mshahara. 2. Chukua ushahidi. Ikiwa unaomba nyongeza ya malipo, lazima uwe na hoja muhimu. Ikiwa una matarajio ya kukua ndani ya shirika lako, kuwa na mpango wa nini unakusudia kufanya katika mwaka ujao. 3. Jiamini. Ni vyema utafute aina fulani ya mshauri au mtu mwenye uzoefu ambaye anaweza kukusaidia kujitayarisha kwa mazungumzo haya. 4. Ni vyema kujua kiasi cha nyongeza unayotaka akilini mwako. Wataalamu wengi wanakubali kwamba ni bora kuwa na kiasi kamili akilini kabla ya kuanza mazungumzo ya nyongeza. 5. Usikate tamaa. Ikiwa hatua zilizo hapo juu hazileti matokeo chanya ya nyongeza ya malipo, jaribu kutovunjika moyo. Na ikiwa unahisi kama hupati kile unachotaka kutoka kwa mwajiri wako, kumbuka kwamba kuna fursa nyingine huko nje.